Katika maisha yangu mimi nashukuru sana Harmonize hajawahi kunipa hela hata siku moja na sijawahi. Harmonize kweli ametoka Mtwara akafika Dar es Salaam, tena alipofika Dar es Salaam alikuwa hajulikani na mtu yoyote yule. Sema yule ndio ya kwanza kumtoa ile. Wanafurahi sana. Yaani unaweza kusema rais mwenye fake. Akiingia Harmonize Mtwara kwa sababu pale afiki na bodyguard yoyote yule. Kwanza sisi wenyewe tunamlinda.
Nimekwambia ukifika maeneo ya beach kuna burudani kubwa sana. Leo nimekutana na mmoja kati ya watu ambaye anatokea huko Mtwara nchini Tanzania. Kuna mengi sana ambayo atazungumza, lakini kuna baadhi ya vitu utajifunza, lakini vibe lake pia litakufanya na wewe uweze kupata kitu katika maisha yako. Bro, mambo vipi?
Nakuaje fresh vipi?
Shwari, kwema?
Kama kana niambia. Mimi naitwa Mchina Poet.
Unaitwa nani mzee? Nani?
China boy hapa.
Mchina boy. Kwani umeitwa Mchina?
Yeah. Kutokana na macho yangu yalivyo hapa, yamefanana kuwa na Mchina.
Kuwa na Mchina kivipi?
Kuwa Mchina yani.
Kuwa Mchina kivipi?
Kwa sababu sura sina. Sura yangu ni nyeusi Mwafrika, sema macho haya ndio yalionekana na Mchina hadi wenyewe waloniita jina hili wakaniambia bwana wewe ni Mchina sasa hivi.
Geukia mwangalie
Huko hapo nakuwa safi.
Kwa wakaamua kukuita Mchina.
Wakaamua niite Mchina kwa sababu ya macho haya.
Tumefika maeneo fulani pale, ulikuwa na jamaa yako mnapiga story sana kumuhusu Harmonize. Wewe umetokea Mtwara.
Ndio.
Safari yako ya kutoka Mtwara unakuja Dar ilikuwaje?
Safari yangu kutoka Mtwara kuja Dar es Salaam ni kama hivi kupambana, moja changamoto kama hiyo. Kwa hiyo nimetoka Mtwara kuja Dar es Salaam kutafuta. Yeah.
Kutoka Mtwara ukasema hapa niende Dar es Salaam nikauze ndizi hizi.
Yeah.
Ngoja tuendelee kupata kidogo hapa tukiwa naenda kupiga story.
Yeah.
Safari yako kutoka Mtwara kuja Dar es Salaam kuja kufanya hii biashara.
Yeah.
Pale nimekuta mnapiga story kumuhusu Harmonize. Ulikuwa na vibe sana unamzungumzia Harmonize.
Yeah.
Harmonize ana msaada gani katika maisha yako?
Katika maisha yangu mimi nashukuru sana Harmonize hajawahi kunipa hela hata siku moja na sijawahi kukutana naye. Ila kuna changamoto fulani alionifunza kupitia nyimbo zake. Kisi kwamba ameshaniambia usikate tamaa. Yeah, subiri Mungu atakupa na wewe. Kwa hiyo kuna siku moja yangu, siku moja ya mwenzangu. Kwa hiyo kitu kama hicho mimi naridhika sana, tena furahi sana. Yeah, ndio kitu kama hicho.
Ukiwa Mtwara, siku ambayo unasema leo nafunga safari naenda Dar es Salaam, kitu gani ambacho Harmonize amefanya katika muziki wake kilikufanya uwe motivated kusema sasa na mimi ngoja niende nikapambane, kwa sababu Harmonize pia ametoka Mtwara eh?
Yeah. Yeah. Harmonize kweli ametoka Mtwara akafika Dar es Salaam, tena alipofika Dar es Salaam alikuwa hajulikani na mtu yoyote yule. Sema ni akapata support kupitia kwa Mondi. Alipofika pale akaimba nyimbo yake ile ilomtoa ile nini ile. Nini ile
Matatizo au wimbo gani? Au Ayola?
Yule ndio ya kwanza kumtoa ile. Aha, kwa hiyo baada ya miaka kama ngapi, 5, 6, 7 hivi mbele hii kidogo, sasa hivi kuna mwinuko aliokuwa nao sasa hivi kutokana hasa kwanza na lebo ya kwake ya Konde Gang.
We unapotoka Mtwara kuja Dar es Salaam ilikuwa ni mwaka gani?
Na 2015 ndio safari ya kwanza naanza hiyo.
2015. Harmonize tayari hapo ameshakuja mjini, ana nafasi, anaonekana.
Hapo tayari ashakuja mjini hapo. Yeah.
Harmonize akirudi Mtwara ni anaonekanaje katika jamii?
Wanafurahi sana watu.
Mapokeo yake yakoje?
Wanafurahi sana. Yaani unaweza kusema rais mwenye fake. Akiingia Harmonize Mtwara kwa sababu pale afiki na bodyguard yoyote yule. Kwanza sisi wenyewe tunamlinda. Yeah, iko hivyo.
Ikitokea labda ana nafasi ya kwenda kuwa kiongozi Mtwara, unadhani ni nafasi gani ambayo itampendeza na ama itamfaa? Nyinyi wana Mtwara mkiweza kumtunuku.
Hapana, yani kwa upeo kwangu mimi Harmonize asiwe kiongozi aina yoyote ile.
Kwa nini?
Kwa sababu chama na muziki vitu viwili tofauti. Aendelee kupambana kwenye muziki, sio chama tena.
Stiki hapo hapo katika uchama.
Yeah.
Unaamini kwamba Harmonize akiwa chama fulani anaweza akakwama katika mafanikio yake ya muziki?
Anaweza.
Kwa nini? Mbona kuna wengine wana chama na wanafanya muziki?
Kwa sababu vitu viwili tofauti, kwa sababu anaweza kawa na show labda Kenya au Marekani, Uganda, alafu sometime ofisini kwenye Ikulu akaitwa. Sasa ile sometime kwanza lazima kwanza kule ahairishe safari aende Ikulu. Kwa hiyo changamoto kama hizo sometime inakuwa sio poa. Kwa hiyo lazima
Unadhani wasanii ambao wana vyama, labda tuseme Harmonize awe Chadema, afu Diamond akawa CCM, anaweza kagawa mashabiki zake?
yeah. Yeah.
Mashabiki wa Chadema wasimpende, mashabiki wa CCM wampende.
Hapana kitu kama hicho. Kila mmoja na mafanikio yake na mafikio yake. Kwa sababu mwingine anaweza katoka Kigoma akaja kumkubali Harmonize, na kuna watu wengine wa Mtwara Harmonize wamkubali, wanamkubali mtu wa Kigoma. Kwa hiyo ndio iko kama hivyo.
Show gani ambayo unaikumbuka Harmonize alifanya Mtwara ukasema my brother amefanya maajabu, ameua, amemaliza?
Ile show ya kufanyia Tandahimba ile.
Ilikuwaje show? Tukumbushe kidogo ambao hatukufika Tandahimba na hatukuweza kuishuhudia.
Alo kapanda kwenye gari na ile gari ile ya kijiko ile sijui inaitwa nini ile winji sijui kijiko ile leo katekwa ile.
Ile ambayo yuko wazi au kijiko.
Ile ndio alichukua shabiki wengi sana ile. Vitu kama hivyo.
Experience ilikuwaje siku hiyo? Wewe ulivyo experience hiyo show ilikuwaje?
Kiukweli pale mimi sijawahi kufika. Ila niliangalia kwenye ya.
Au kufika uliangalia kwa TV?
Pale mimi sijawahi kufika.
Ni kitu gani ambacho Harmonize ameshakifanya wewe hujakifahamu ama hujakitizama?
Da, hiyo siri yake bado sijajua.
Yaani kwenye muziki nazungumzia katika kazi zake za muziki.
Yeah.
Harmonize katika kazi anazofanya kuna kipindi ashawahi kutoa nyimbo wewe usifahamu?
Hapana, zote nazifahamu.
Zote wazifahamu. Nyimbo gani ya Harmonize ambayo unaipenda?
Zote. Mimi zote nazikubali tu.
Nyimbo gani ambayo unaipenda sana? Hata ukikaa ghetto huko na maisha yako msoto misha zieleweki unaweza ukaimba.
Bah.
Yote. Pale nimekusikia mkiwa mnapiga story na jamaa ulikuwa unaimba moja kati ya nyimbo ya Harmonize.
Mimi zote nazikubali sana.
Ilikuwa ni nyimbo gani kama ya Kilugha?
Ile ilikuwa remix ya nani ile Tungolanga kila munu avela na kwao.
Hem, tupe kidogo hiyo.
Hapano pachilambo.
Tupe kidogo hiyo.
Kila munu avele na kwao. Hapano pachilambo kwa baba ye na kwa mama ye kukaya kwa vele kwejije. Ndio vitu kama hivi mwanangu.
Bana.
Nafurahi sana.
Waswahili sisi tunasema nabii akubaliki kwao.
Yeah.
Imekuwaje kwa Harmonize? Mbona anakubalika sana huko Mtwara?
Kwa sababu kazi zake zinaeleweka.
Naeleweka.
Yeah.
Unadhani msanii kuimba muziki bila matusi inaweza ikamfanya akapenetrate na muziki wake ukaenda mbali zaidi?
Ndio. Vitu kama hivyo vipo.
Muziki wa Harmonize na vitu ambavyo vinasadikika kuwa ni kiki, wewe huwa unavipokea vipi?
Ile sio kiki, ila ni vitu vya ukweli kabisa. Katika mimi ufahamu wangu. Yeah, vitu kama hivyo.
Kama ufahamu, Harmonize siku za hivi karibuni alihusishwa na moja kati ya picha ya uchafu ilikuwa inatembea mtandaoni. Wewe kama shabiki wa Harmonize ulipokeaje?
Ile picha mimi bado sijaiona lakini ila nimesikia tu kwa watu kama kuna ya.
Baada ya kusikia afu mshikaji ambaye unamkubali, mshikaji homeboy Bonnie here, Bonnie there there, ulipokeaje hiyo situation?
Ile picha hajaisambaza mwenyewe mtandaoni, ila kuna mtu aliyoisambaza mpaka ikatokea kama hivyo watu kujua.
Sawa, hajaisambaza yeye.
Ila mimi nachukulia fresh kwa sababu yote ni moja maisha. Yeah.
Wewe ulipokeaje kama shabiki wa Harmonize?
Niliumia.
Uliumia.
Yeah. Kwa sababu sio vizuri, ile ni picha ya kudhalilisha sana jamii. Ila nitafanyaje na yule mimi brothers.
Wewe upo katika mahusiano
Na nani?
na mwanamke?
Mimi hapa. Ndio yupo.
Upo katika mahusiano.
Ndio yupo.
Ni mkubwa au mdogo?
Mkubwa.
Mkubwa.
Yeah.
Ana miaka mingapi? Amekuzidi miaka mingapi?
Da. Kama miaka 10 mbele hivi. Kwa hivyo.
Watu wa Mtwara mna nini nyie? Anyway, Harmonize alikuwa ana mahusiano na Kajala.
Yeah.
Kajala kidogo age imeendaenda. Watu walisema kwamba Harmonize anatembea na Kajala, ina maana wanawake wengine hajawaona. Bahati nzuri nimekutana na wewe pia na share experience, mtu wa Mtwara, na wewe pia mpenzi wako amekuzidi miaka 10. Unadhani kwa nini tuna sasa hivi utandawazi upo hivyo na maisha yetu yapo hivyo? Zamani ilikuwa ni ngumu sana kumsikia mtu mzima anatembea na mtu ambaye amemzidi umri zaidi.
Na mtoto.
Nyie kwa watu wa Mtwara nyie ipoje?
Kila mmoja na muonekano wake. Na kila mmoja na style yake. Kwa sababu mimi napenda sana kutembea na watu wakubwa kwa sababu wale sio wasumbufu kama watoto. Ni kweli watoto ni wazuri sana. Kwanza ukiangalia hata shape yake iko vizuri.
Wakina Paula.
Sema ya ila ni usumbufu mwingi sana.
Unamjua Paula?
Paulo namjua sana. Sema usumbufu unakuwa mwingi sana brother.
Yeah.
Lazima nikwambie hivyo. Ile unapomchukua mtu mzima pale anakupa maadili mema. Ya, anakuambia bwana fanya hivi, hiki fanya hivi, kile peleka kule, iko hivi mazingira fresh, yani ndio na vision.
Tuishi hivi. Ushawahi kuhonga?
Kiwango changu nishaonga sana kupitia kiwango changu.
Umeonga shilingi ngapi mara mwisho unakumbuka hela nyingi umempa mwanamke?
Mimi mwisho 10,000.
10,000.
Ya, ndio kiwango changu nilichofikia hicho.
Kwa zaidi ya 10,000 hakuna mwanamke aishawahi kulamba kwako.
Na amna. Hiyo ndio mwisho.
Mtu akidharau kazi yako unamtafsiri vipi?
Yeah.
Na afu wewe hii ndio inakusaidia katika mishe zako, maisha yako. Mtu akatokea kadharau, kitu gani ambacho utakitoa kitu cha kwanza kutoka moyoni mwako ama utakizungumza mdomoni mwako? Utakaa kimya au utadili naye?
Yaani mtu kama huyu waga ni limbukeni wa maisha. Kwa sababu hii kazi kama kazi nyingine. Kuna wengine wanauza ndege, wengine magari, wengine kama hivi clips, kuna mwingine anauza basikeli, mwingine anauza maji.
Maisha yanaenda.
Ila maisha yanaenda na kila mmoja na kipato chake. Yeah.
Clips zako tamu sana hizo, endelea kuzienjoy hapa tukiwa tunapiga story.
Yeah, nakubali. Saluti kwako jeshi.
Huwa unazitengenezea wapi wewe? Na ilikuwaje ukaanza kutengeneza clips na bites kama hizi unapokuja Dar es Salaam kutafuta maisha?
Hizo yeah.
Hiyo kazi ya Blaza.
Kazi ya brother.
Yeah, na tunafanya kazi maeneo ya Biasi Mbagala pale. Kiwanda cha Biasi pale kuna nyumba moja ya maarufu ya Juma Nature. Pale sisi ndo tunapatikana pale ofisi.
Jumanne. Jumanne na mjengo eh?
Yeah.
Mjengo wa maana.
Nyumba tu ya kawaida. Kwa sababu mijengo Tanzania ipo hapa.
Yeah.
Mijengo iko mbali huko. Yeah.
Diamond na Harmonize ni watu ambao wanapigana sana kimafanikio.
Yeah.
Wewe Diamond na Harmonize unampa nafasi nani katika muziki?
Nafasi ya kwanza namwachia Diamond Platinum.
Diamond.
Nafasi ya kwanza.
Harmonize ni shabiki yako wa damu, shabiki wako katika maisha yako yote. Kwa nini Diamond?
Hakuna msanii kama huyo.
Kwa nini Diamond na sio Harmonize?
Hapana.
Eh?
Yule ametuzidi vitu vingi sana. Kwa hiyo hatuwezi kumfikia.
Eh. Diamond.
Kwa hiyo ubishi acha uwe ubishi. Alafu kweli weka ukweli. Usiongee unafiki eti kwa kuwa watu wanakuona watu wengi ndio ulete unafiki hapo.
Yeah.
Vitu kama hivi inakuwa sio poa. Yeah, ni kweli Diamond ni mkubwa. Na Harmonize ni mkubwa naye. Ila Harmonize hawezi kumfikia kiwango alichokuwa nacho Diamond hata siku moja.
Diamond, yeah. Kwa kwenye haki mtu tumpe ukweli wake.
Mpe ukweli wake tu hayo. Vitu kama hivyo.
Kitu gani ambacho kifanya Diamond ukasema huyu jamaa bana mwacheni hivyo hivyo?
Kwanza jamii yote namzunguka yeye, namwangalia kwanza. Lazima nikwambie hivyo. Ya, na nafasi aliyopewa Diamond ni kubwa sana tofauti na blaza yangu mimi Konde Jeshi hapa. Ya, iko kama hivyo.
Diamond hapo juzi kati alikuwa na trendi sana mitandaoni na gari yake mpya ya Rolls Royce ambayo ameweza kuinunua. Unaambiwa inauzwa kama bilioni 1 point something.
Yeah.
Wewe unadhani kama shabiki wa Harmonize, unaweza kama hata ungekuwa una bondi ya kuwa naye karibu, ungeweza kumshauri nini Harmonize baada ya kukuta Diamond amenunua gari hiyo na ametamba sana na kuna gari zingine anaagiza? Wewe ungekuwa shabiki wa Harmonize afu mtafutaji, ungeweza kumshauri nini Harmonize?
Napenda kumshauri bwana angalie mbele na nyuma kwanza. Yeah, alafu vitu vile vinatafutwa. Kwanza jiulize kwanza mara kwanza ametoka wapi mpaka sasa hivi yuko wapi. Kwa hiyo mtu akimwona labda amechukua gari ya thamani kama hiyo, atulie kwanza, apunguze pressure. Yeah, ila ajitume yeye afikie kiwango hicho. Yeah.
Afanye maisha yake, haya mambo yako.
Yeah, kitu kama hicho. Yaani asikate tamaa, asonge mbele.
Wewe ni shabiki kindakindaki wa Harmonize Konde.
Yeah, jeshi kabisa.
Ikitokea labda Wasafi wamekupa nafasi ya kufanya nao kazi, ufanye
Wamenipa nafasi.
bana dogo, kaa hapa, fanya kitu hichi.
Siwezi kaenda.
Kwa nini?
Siwezi kwenda kwa sababu ile sio chama langu.
Kwa nini?
Ile sio chama langu.
Yaani kwa hatua uliofikia ni kwamba wewe ni shabiki wa Simba sana kiasi kwamba Yanga wakikupa dili unakataa.
Lazima nikatae.
Kwa nini ukatae dili la Wasafi?
Inakuwa sio kwanza ukiwa mshabiki wa Simba acha uwe Simba tu. Na ukiwa mshabiki wa Yanga acha uwe Yanga. Uweze kuchukua habari za Yanga kupeleka kwenye Simba na habari za Simba kupeleka kwenye Yanga, inakuwa sio vizuri.
Shabiki wa Konde.
Yeah, mimi mshabiki wa Konde.
Sasa kwenye riziki amekuja Diamond anasema, mdogo wangu wewe, mimi nimekubali sana, unauza clips tamu, naomba hizi clips zipeleke pale Wasafi.
Yeah. Yeah.
Huo unazileta kila siku asubuhi, unauza unajipatia riziki. Utakataa?
Hii ni biashara naenda.
Unaenda.
Yeah.
Hichi ndio nilichokuwa kuzungumzia au?
Kama biashara mimi naenda kuuza, ila sio kukaa pale.
Kwa hiyo kama
Namuuzia kama mtu mwingine tunavyomuuzia.
kwa kukaa Wasafi wewe hutaki au
Sijaona sita kukaa mimi pale Wasafi.
una city.
Bado sijaiona kabisa.
Wewe city yako iko Konde.
Yeah, Konde gani kule ndo fresh kule.
Umeshawahi kuanza kuimba?
Bado sijaanza.
Kitu una kipaji gani nje ya kuuza hizi bidhaa zako nzuri, una kipaji gani kingine nje ya bidhaa hizi?
Bah, kipaji kingine hapo blaza siwezi kukopea.
Hujajua una kipaji gani?
Bado sijajua mpaka sasa hivi hapa.
Ushawahi kucheza mpira?
Mpira mimi sijacheza sana, kawaida sana, kawaida sana.
Kitu gani
Kwa hiyo mimi kipaji changu bado. Labda kwa baadaye.
pombe unakunywa?
Pombe mimi sinywi.
Unapenda muziki?
Muziki mimi napenda.
Mpira?
Mpira sipendi. Kwa sababu mimi sio mshabiki wa mpira.
Starehe yako kubwa ni nini? Starehe yako kubwa ni nini?
Mapenzi mwanangu.
Unapenda sana mapenzi?
Mapenzi sana, yani na pamoja hiyo.
Mara ya kwanza umefanya mapenzi ulikuwa na miaka mingapi?
Kama miaka 18 hivi. Yeah.
18, kwa mara ya kwanza. Hebu tushare experience na wewe.
Ndio mwaka wa kwanza.
Ulitongoza au ilikuwaje?
Safari ya kwanza sijatongoza. Sema mwenyewe mwanamke alinipenda.
Alikupendea nini?
Yeah, alinishauri tu mwenyewe, muonekano wangu alifurahi sana, baada ya kuona aliupenda.
Ni mwanamke kutoka wapi? Mtwara au wapi?
Mwenyewe kwa Lindi, Mtwara huko huko, yeah.
Oh. Wewe ilikuwaje mpaka siku hiyo unakutana naye unashare naye? Share na sisi experience.
Yeah.
Ilikuwaje?
Nakumbuka siku ya kwanza ameniona au tumeonana fresh, tumesalimiana, akaniuliza unakaa wapi, mimi nikamwelekeza bwana mimi nakaa Yombo.
Yombo.
Akana Yombo kitu kama hicho, BAKWATA pale. Kana basi naomba nisaidie namba yako ya simu, nikamwambia basi fresh, chukua namba. Alivyochukua namba yake fresh, akanicall siku hiyo, akaniambia bwana tuonane. Yaani hapo ndo sielewi chochote hapo. Ya tukaonana, akaniambia bwana twende guest, tukaingia. Hawa ikawa fresh, mambo yakaenda ikawa fresh tu.
Kwa hapo na wewe ndipo ukajua ulimwengu wa mapenzi uko.
Ya, na nikajua utamu kunoga uko vipi.
Sasa baada ya hapo maisha ya mapenzi yaliendaje tena?
Yeah. Sasa hivi ni mzoefu.
Uzoefu.
Yeah.
Mpaka sasa umetembea na wasichana kama wangapi?
Sasa hivi mimi idadi yangu inaenda kwenye 30 na useme 30, yeah.
Wanawake 30.
Usiweke kituo kwa sababu mimi naendelea.
Kwa nini mapenzi umeanza ukiwa na miaka 18?
Yeah.
Ndio.
Ndio.
Sasa hivi una miaka mingapi?
Sasa nina miaka 25.
Mpaka sasa hivi miaka 18, 25 umetembea na wanawake zaidi ya 30.
Yeah. Yeah.
Haogopi magonjwa?
Ajali kazini.
Ajali kazini.
Yeah.
Mpo huku beach, kuna vishawishi vingi sana vya watoto wa kike. Kuna wasichana wazuri tena wengi sana.
Ndio.
Ushawishi mojawapo unaweza kushawishi kukushawishi ukatamani kutembea na msichana wa huku beach ni nini hasa? Ilikuwaje siku hiyo mpaka ukatamani msichana wa huku? Hem share na sisi kidogo experience yako. Wewe huku si mwenyeji sana.
Bichi mimi sio mwenyeji sana.
Tuzungumzie beach kiuhalisia. Beach si huwa mara nyingi unakuwa kwa beach.
Ndio.
Tupe tushare experience hiyo na wewe. Siku ya kwanza umetamani. Huwa si unatamani wanawake wa beach sana?
Natamani wanawake wa beach. Yeah. Natamani sana niwe nao.
Hem share na sisi experience.
Yeah, ni kweli kabisa.
Kitu gani ambacho unakipenda sana kutoka kwao? Na nini ambacho kinakufanya utamani?
Muonekano wao.
Muonekano wao, chuki chuki vile.
Yeah, uko vizuri. Kama kawaida.
Ushawahi kuanza kuoa?
Kwa nimewaza.
Sasa hivi una wanawake wangapi?
Sina mke hata mmoja ambao kindoa.
Una wachumba wangapi?
Hao baba ndio wana idadi hao.
Hawana idadi.
Hao tu waweka kaka kwa sababu wasumbufu sana.
Kuna kipi cha kumalizia kumhusu Harmonize?
Mimi nampa kwanza pongezi na nasema asante sana kwake Konde Gang. Nampa sauti sana, aendelee kujituma. Ya, asiangalie maneno ya watu, afanye kazi. Ya, vitu kama hivyo.
Mtu akimfananisha Harmonize na Diamond, una lipi la kumwambia
Wakati kipindi hicho yupo kundi gani kwanza?
kwenye muziki?
Lebo gani labda au kundi gani iko?
Konde Gang na Wasafi.
Ya, yani mtu wenyewe alomzungumzia Harmonize kwenye kundi gani? Konde Gang au Wasafi?
Mtu ambaye umfahamu, mtu amemzungumzia vibaya Harmonize.
Amemzungumzia vibaya. Ana bifu yake tu na yeye.
Au sio?
Ya, ila wamekwamba usihesabu mbili kabla kuhesabu moja.
Au sio?
Ya. Kwa hiyo usikimbilie vikubwa kabla ya vidogo, inakuwa jao hiyo inakushinda baadaye.
Bana.
Kwa hiyo apambane, ajitume. Ajitume. Hapa ndo mjini, mjini shule wenyewe nakwambia hivyo.
Bana, wanakuambia utafutaji ni sehemu yoyote, na huyu ni mmoja kati ya jamaa ambaye tumeshare naye experience ya maisha kutokea Mtwara mpaka anafika Dar es Salaam, shabiki Harmonize. Of course inawezekana pia umeenjoy. Msingi, tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Enjoy kuwa nasi, tunasema bye bye, we sign out.